Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya Milimani mjini Kitale, huku maafisa wa polisi wakivamia makazi yake katika uchunguzi kuhusu madai ya ukiukaji wa sheria za zabuni na kandarasi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kaguongo, gavana huyo ambaye alifikishwa katika makao makuu ya EACC anashutumiwa miongoni mwa masuala mengine kwa utumizi mbaya wa ofisi na unyakuzi wa fedha za umma.
Jumatatu asubuhi katika makazi ya gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya huko Kitale, wageni wasioalikwa walibisha, sio kwa kiamsha kinywa, bali kumtafuta mtu aliyekabidhiwa rasilimali za kaunti, George Natembeya. Maafisa hao walikuwa wameandamana na maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kutoka Nairobi, waliokuwa wamefika kwa msako rasmi. Katika taarifa iliyotolewa na afisa mkuu mtendaji wa EACC Abdi Mohamud, msako huo ulifanywa kuhusiana na madai ya ununuzi usiofuata utaratibu na malipo ya uongo ya shilingi bilioni 1.4 kwa serikali ya kaunti ya Trans Nzoia katika miaka ya kifedha 2022, 2023 na 2024, 2025. Mkuu huyo wa EACC alibainisha kuwa msako huo ulikuwa sehemu ya uchunguzi mpana kuhusu madai ya ukiukaji wa sheria za ununuzi, matumizi mabaya ya afisi, hongo na kupatikana kwa pesa za umma kwa njia ya udanganyifu. Hata hivyo, uchunguzi huo ulizingatia miradi mitatu mikuu iliyotolewa na serikali ya kaunti, ikiwemo ukarabati wa uwanja wa Kenyatta awamu ya kwanza iliyotolewa kwa Parbat Sian Construction Limited, ujenzi wa ofisi za makao makuu ya kaunti ya Trans Nzoia iliyotunukiwa kampuni ya ujenzi ya CM, na ujenzi wa hospitali ya Tom Mboya iliyotolewa kwa Session Blue Constructors Limited.
Trying to create the perception that governor is corrupt, trying to create the perception that there's been looting in Trans Nzoia. That is totally unprofessional and it's prejudicial to the case of Governor Natembeya.
As an area member of parliament, we have reports that enough police officers, people we don't think, we don't know whether there are police officers or not. Right now we are treating them as goons. Goons who have invaded my constituency to harass my constituents. And they bring, some of them are brought here, we are told. Some of them we don't know where they are.
Kando na watu wengine wanne akiwemo afisa mkuu wa fedha Emmanuel Masungo, afisa mkuu wa maji Dorothy Nyukuri, mkurugenzi wa ununuzi Elia Liambula na mkandarasi Desmond Shivachi, gavana anadaiwa kushawishi utoaji wa zabuni na kupokea mlungula kutoka kwa wanakandarasi kupitia wakala.
There is a proper way of arresting people. Why cause all the mayhem they have caused in Trans Nzoia? What kind of a regime are we talking about that cannot tell where the person they want to arrest is?
EACC pia ilikashifu ghasia zilizoelekezwa kwa maafisa wake wakati wakitekeleza majukumu yao kihalali. Abdi Mohamud alisema ni kosa linaloadhibiwa kisheria kwa mtu yeyote kumzuia afisa wa tume ya EACC wakati akifanya uchunguzi wake.
Msako na uchunguzi dhidi ya gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya ni mojawapo tu ya visa ambavyo tume ya kupambana na ufisadi EACC imeweka kipaumbele katika juhudi za kupigana na ufisadi dhidi ya maafisa wa umma walioaminiwa na mali ya umma. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.